Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiwa tuendeleza msururu wa kipindi chetu cha Elimika na Vijana katika mabarobaro, tumuangalie barobaro katika kutahammal masulia, na leo tutamwangalia barobaro huyu upande mwingine wa kuwa ametahammal masulia ya uongozi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kumuweka kwamba huyu kijana ni mtu ambaye ana thamani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alimchukua Usama ibn Zaid wakati ambapo Mtume ameandaa kikosi chake cha kwenda vitani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anawaona kina Sayyidina Abi Bakrin wako pale, kina Sayyidina Umar wako pale na wengineo masahaba ambao ni wakubwa wakubwa. Lakini angalia sira ya Mtume, hikma ya Mtume, alichokifanya ni kumuonyesha kwamba yule kijana, wewe kijana ni mtu mkubwa, wewe kijana unatakiwa kubeba masulia. Akampa masulia ya uongozi nani? Usama ibn Zaid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anachukua bendera ya uongozi kama ule, anampa Usama ibn Zaid ili yeye ndiyo akiongoze kikosi kile kiweze kuenda kufanya fathi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakukawia, akaweza kufariki, kikosi kile kikawa hakijakamilika. Na Sayyidina Abi Bakrin alipotawalia khilafa, alipoona kwamba kiongozi wa jeshi lile Mtume Muhammad aliliandaa halikufanyika, Mtume akafariki, Sayyidina Abubakar alichokifanya ni kuliendeleza jeshi lile liende likafanye lile jambo lililoamrishwa. Angalia masahaba kina Sayyidina Umar wako pale, kuna baadhi ya masahaba wamfuata Sayyidina Abubakar wanamwambia, sasa leo hii Mtume amefariki, mbona leo hii tuweze kuongozwa na kijana, tuweze kuongozwa na barobaro? Sayyidina Abubakar anawaambia nini? Siwezi kugeuza amri ambayo kwamba ameiandaa ama ameiamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu jeshi hili limeshapewa uongozi uko kwa vijana, basi lazima na mimi nikamilishe namna alivyopanga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina Usama ibn Zaid anatolewa na Sayyidina Abubakar, anaambiwa haya, nenda ukafanye lile ulilokuwa umeamrishwa na Mtume, halikuweza kukamilika. Sayyidina Usama anaondoka na anatekeleza maamrisho alioamrishwa na Sayyidina Abubakar kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hii tunasoma kitu gani? Ni kuonyesha kwamba barobaro anaweza kutahammal masulia, anaweza kubeba uongozi, asijione kwamba mimi ni mdogo, mimi ni barobaro, basi akajiweka chini. La, bali barobaro ana uwezo wa kuweza kutahammal masulia na akaweza kuendeleza uongozi. Kwa haya machache tutasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.